Karibu Juice African Story.
Hiyo mambo vipi mtazamaji na msikilizaji wa Juice African Story. So welcome for the future and this is Africa. Sasa leo nitazungumzia kuhusu hotuba moja ambayo Muammar Gaddafi alikuwa ameizungumzia nchini Libya. Kwenye hotuba yake alizungumzia kuhusu virus ambazo tunatengenezewa na kuletewa katika bara letu la Afrika. Of course hizi virus ni virusi ambavyo watu wanatutengenezea au makampuni ambayo yananufaika kupitia virusi ambavyo tunaletewa katika nchi zetu. Kiukweli, katika kuchunguza na kuangalia kwa asilimia kubwa sana, nimekuja kujua kwamba kweli hizi biashara za kutengenezewa virus ambazo wanatuletea sisi zinazotuhatarisha maisha yetu ni asilimia kubwa sana. Of course chanjo ambazo tunanunua ni ghali sana, yani tunalipia pesa kubwa sana ili kupata zile chanjo. Sasa hizi virus kwamba tunaletewa, so ni kampuni ambazo zinajishughulisha na kutengeneza hizo virus na kutengeneza kinga pia, ili ni kama biashara of course. So katika bara la Afrika of course, nchi za magharibi zinatufanyia vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vina tuzoofisha na kutudidimiza, yani Afrika ibaki kuwa Afrika, kwamba ididimie, ibaki kuwa maskini. Of course kuna interview kama kadhaa hivi za mzungu mmoja hivi alikuwa anasema kwamba kwa nini deni letu linaongezeka afu deni la kwao Amerika aliongezeki? Kwa sababu sisi tunategemea dola ya Marekani, lakini sisi wazungu hawajaturuhusu tuzalishe vitu vyetu wenyewe, so tunazalisha vitu vichache sana, asilimia kubwa tunawategemea wao kuzalisha vitu. So sisi tukijitegemea katika kuzalisha vitu na malighafi na tukajitengenezea mfumo wa pesa yetu wenyewe, basi tutaondokana na mdidimizo wa nchi za magharibi ambazo unatufanyia. Sasa kuondokana na hiyo ishu inahitaji mapinduzi makubwa, kwa sababu wale hawawezi wakaturuhusu sisi tufanye mapinduzi ya kujitegemea. So katika Afrika tukija tukiongelea kwamba tunataka tuende kwenye future ambao sisi tunataka tuwe kama sehemu moja ya kujitegemea katika bara letu, basi wazungu hawawezi wakubali hicho kitu, lakini hicho kitu kinahitaji kwamba sisi tuwe na muunganiko. Of course kuna hotuba ambazo nitakuwekea hiyo hotuba ya Muammar Gaddafi ambayo alikuwa anazungumzia kuhusu virus, ndo mada ambayo tulikuwa tunaongelea. So hebu isikilize kwanza, alafu tuendelee.
زي انف العنزة بتاعت الخنازير، وان شاء الله تجيكم انف العنزة بتاعت الاسماك في المستقبل.
Naamini kuwa siku zijazo wataleta virusi vingi.
على اي حال لان المصالح تشتغل بتاعت المخابرات.
Makampuni yanafanya juhudi ya kuvitengeneza, hasa kampuni binafsi.
هذه اذا كانت هي تباع بثمن غالي معناها تجارة، يصنعوا فيروس وينشروه في العالم باش الشركات الرأسمالية تحصل أموال ببيع الأموال.
Imekuwa kama biashara sababu chanjo zinauzwa bei kubwa. Wanatengeneza virusi na kuvisambaza duniani ili makampuni yapate faida.
عيب، هذا حرام عليكم.
Hii inawezekanaje?
الأمصال لا تباع، الدواء لا يباع.
Kama virusi vinatishia binadamu, kwa nini chanjo zigawiwe kwa bei?
اقروا الكتاب الأخضر
Soma kitabu cha Green Book, kimezungumzia hili.
لا يسمح ببيع الدواء، الدواء لا يباع.
Haipaswi tununue chanjo, zinatakiwa kutolewa bure. Kama chanjo zingetolewa bure, virusi vingepotea na kuacha kusambaa duniani.
اعلنوا قولوا الدواء مجاني، الأمصال مجانية، مش حتنتشر الفيروسات لأن يخلقوا فيها باش يعملوا أمصال وباش تكسب منها الشركات الرأسمالية.
Sasa katika hiyo hotuba aliongelea kuhusu virus ambazo sisi tunatengenezewa.
هذه معالجة خطأ. اعلنوا أن الأدوية لا تباع، مجانية، وإذا كانت حتى فيروسات حقيقية
Kwa vitu vingekuwa bure, kwamba zile chanjo tungekuwa tunachukua bure au dawa tunatibiwa bure, basi au maradhi yasingekuwepo, kwa sababu tungekuwa hatuna haja ya kusema tutengenezewe virus au virusi wakati sisi tunatibiwa bure.
يجب لا الأمصال، لا نبيع الأمصال، يجب نعطيها بلاش. العالم يبذل جهد ويصنع هذه الأمصال لينقذ نفسه.
So ingekuwa sio kama biashara, lakini kutokana kwamba sisi zile yani kwao ni kama biashara, tunawaungisha zile chanjo nini, kwao ndio maana kwamba tutazidi kutengenezewa. Of course kuna nchi ya magharibi, nchi ya Kongo. Nchi ya Kongo imekumbwa na janga la Ebola.
Ebola ni ugonjwa hatari sana. So kwa nini magonjwa yanaibuka sana Afrika lakini sio mabara ya wenzetu? Magonjwa yanazidi kuibuka sana katika bara la Afrika kwa asilimia kubwa, na magonjwa hatari zaidi. Kwa sababu gani? So lazima tujiulize hivyo vitu kwamba sisi ni watu wa design gani, kwamba sisi ni watu ambao tunasema tunaanzisha magonjwa? Hapana, ila ni nchi za magharibi ndio zinatuletea hayo magonjwa makubwa ambayo yanatufanya sisi tuzidi kuwa tunadidimizwa kwenye uchumi wetu wa Afrika. So kaa nami kila siku nitakuwa nakuletea update mpya kutoka kwa Juice African Story. Pia usahau kusubscribe, kulike na kucomment na kunifollow kwenye page yangu ya Instagram, natumia pia Juice African Story. Like now, bye bye.